Nini? Mimi naenda kunywa chai. Sema na shida kidogo natoka, mpaka umwambie chai. Yeye hajanywa chai, amekuja na shida, ametoka Chiungutwa. Wewe unamwambia unaenda kunywa chai. Niwaambieni ndugu yangu, tubishe ruhu, it doesn't change. Mungu analipa yeyote mwenye roho mbaya. Kama Mungu akulipa kwako, watoto wako yatakupata. Mimi na uzoefu na nyinyi nimewaona. Nasema haya yote kwa sababu hakuna madaraka ambayo sijachukua na ambayo sijashika. Nawaeleza kwa sababu yeyote ukimtendea binadamu maovu na wewe yatakupata, na kama hayakupati wewe, watoto wako yatawapata. Mtu anakuja, msikilize, hata kama una uwezo mpe matumaini ili aweze. Lakini wangapi watendaji wa halmashauri, Mheshimiwa Gavana, wanatenda haki? Ni kujibu ameshika mfukoni na kufikiria hela alizochapa kwenye nini, ili yeye anaona huyu ni takataka. Na ndani ya miongoni mwenu mnafanyiana unyama hivyo hivyo, uongo kweli? Kwa hiyo tunasema kwamba mfumo ili uende vizuri, watu wake kwanza wawe na nidhamu. Tumeanza kwa kuwatoa wale ambao hawana nidhamu, wenye vyeti ambavyo sio sahihi. Sasa inabaki kusimamia nidhamu kwenu. Ndio maana tunasema maagizo yameshatoka humu, wakina mama na vijana wapewe asilimia ngapi ngapi? Sasa tunachosema, mheshimiwa atasema utakuta gari imepaki nje, cheki yako ya mizigo na posha kwenda nyumbani, bwana umesimamishwa kazi, chukua hii gari, ondoka kwenye nyumba ya serikali, hela zako hizi hapa, kwenu wapi, gari nikupelekee mpaka kwenu. Unajua bila kufanya hivyo, na nasema hata mzazi ukilea watoto wako bila kuwa mkali hawana mafanikio. Uongo kweli? Kama wewe ni mama, hakikisha binti yako unampa maelekezo kwamba mtoto wa kike saa 1 huyo alikishaingia, uruhusiwi kuwa nje. Unajua giza ni shetani, na unajua mtoto wa kike ambaye yuko kwenye kiwango miaka 15, 16, ukimgusa hivi gizani, anything can happen. Uongo kweli? Sasa kama ukumlea hivyo na ukamwambia mwanangu 1, 2, 3, mwanamke afanye haya, msichana afanye haya, tutakuwa tunapata matatizo. Tunataka 1 na 2 watumishi wa serikali watu. Kama ni mama, mwambie binti yangu huruhusiwi kupanda mti. Sio Hadija anakuja, mama, nikipanda kuchuma mapera, Athumani ananiangalia tu. Shida ya Athumani sio chupi. Sasa usipomueleza ukweli, yupo. Mwanangu umekuja, nafurahi. Ingia na gari nzuri, hali ya hafu nzuri. Ingia na mbwembwe nyingi tu, suti zote zimetundikwa kwenye suti.